Basi tunaanza rasmi patanisho. Ningependa kumpigia Morris ambaye anasema aliweza kukosana na mke wake Susan na wamekuwa kwa ndoa kwa miaka 2 tu, wakiwa na mtoto mmoja pale, lakini walikosana 2016. Alikuwa anashangaa kama hawa wataweza kurudiana kweli, kwa sababu 2016 ni mbali sana. Yaani wametengana muda mrefu kushinda ile muda ambao walikuwa pamoja, kwa sababu they were only together for 2 years na wametengana 5 years.
5 years ago. 2 years. Ai.
Umewahi pigiwa simu ya utaku ukiwa katikati ya mkuno kuno?
Halo.
Bwana unaitwa nani? Morris.
Naitwa Morris.
Morris, sasa wewe ulikosana na huyu mke wako 2016. Sasa hii tuko 21, 2021, tunaingia 2022 next month. Sasa hizo si ni miaka nyingi sana ndugu yangu bana.
Ni miaka nyingi.
Si ni kama huyu ashaolewa.
Nimpigia simu akaniambia ati ako nyumbani, mara ako kasi.
Kwa hivyo ni kama kuna dalili ya anaweza rudi.
Tuko na dalili anaweza rudi.
Ulipiga piga hesabu. Ulifanya investigation ukajua labda hajapata mtu mwingine.
Najua hajapata mtu mwingine.
Umejua ulijuaje?
Vile nafikiria tu.
Miaka 5. Kwani wewe ni prophet ati unafikiria tu unasema huyu vile nafikiria hajapata mtu. Miaka 5 ndugu yangu bana.
Niko na imani ya hawezi pata mtu mwingine.
You have faith. Ai ndugu yangu. Haujapiga hata simu kwa mandugu zake, madada zake ama majirani kuweza kukuangalilia kama kuna mtu.
Napikanga simu lakini saa ingine anachukua, saa ingine anakataa.
Okay, na mlikosania nini?
Nilikuwa nafanya kazi huko Nairobi. Nikapata ajali. Alafu vile akapigia simu na marafiki wakakuja akaniangalia na ndugu yangu huko Nairobi na sister yangu. Asi vile walitoka huko, asi akaenda nyumbani akatoroka.
Kwa sababu kwani ulikuwa umeumia wapi?
Niliumia tu mbafu, miguu, lakini nilipona.
Ulipona hata sasa hivi unatembea vizuri?
Sasa niko sawa kabisa, hata kazi nafanya fanya vibarua tu huku nyumbani.
Ah, okay. Kwa hivyo wewe unahisi kwamba alitoroka kwa sababu umevunjika vunjika ama umekuwa umegonjeka baada ya ajali?
Aliona vile nilikuwa nimekonjeka, akaona sasa sikuwa na pesa vizuri za kumlinda.
Okay, na si ati ulimtukana ama labda ulimpiga ama mlivurugana baada ya pale?
Hapana, si kumpika hata si kumtukana.
Kwa hivyo hizi miaka 5 umekuwa wapi? Hujakuwa ukimtafuta?
Namtafuta tu kwa simu tunaongea, lakini mwenyewe hatujakutana na yeye.
For 5 years. Kwa nini baada ya miaka 5 ndo unataka arudi?
Yaani hakuna kama nateseka, niko peke yangu, hakuna mtu mwenye anaweza nilinda.
Ndio nakuuliza, mbona hukumtafuta baada ya mwaka moja ama miaka 2? Mbona umengojea hadi miaka 5?
Nilijaribu kumtafuta lakini ikashindikana. Sasa papa yake ndio alikuwa mkali sana.
Kwa hivyo sasa unafikiri baba ametulia ama namna gani?
Nimeona kama sasa hiyo ameshatulia.
Okay, ndio maana umeileta hapa ili tuweze kumpigia muone kama mtapatana.